Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi Chief Executive Officer from SHARKHAAN Online TV, ni wewe mtizamaji wa SHARKHAAN Online TV. Uko nasi hapa katika siku ile kwa pendwa. Lengo tumekuja katika kituo ambacho ama si kituo ambacho kilichokamilika, lakini jitihada za mtu mmoja, mama yetu kipenzi ama bibi yetu ambaye anafanya jitihada kubwa za kulea vijana ama watoto ambao wana upungufu wa wazazi, kwa maana tunakusudia mtoto yatima. Bi mkubwa huyu ama mama huyu ana jitihada hizi ambazo anazifanya yeye mwenyewe bila kushauriwa na mtu, kwa imani yake ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anafanya jitihada hizi. Si baada ya kusikia, mara baada ya kwamba tumekaa muda mrefu katika mji wa Kilwa Masoko, tukapata taarifa zake, tukaona sio mbaya tuje kumtaka habari na namna ambavyo yeye anafanya jitihada hizi na namna gani anaweza kumudu kwa upekee yake aliyokuwa nao. Lakini sisi hatuna maelezo ya kina isipokuwa yeye mwenyewe kwa makusudio ambayo tutakayemuuliza, kwa sababu tunazungumza naye, nafikiri ataweza kutueleza vizuri nini ambacho anachokifanya hapa. Na wewe mtizamaji wa SHARKHAAN Online TV utakuja kwenye comment section na utatuambia jitihada yake hii ambayo anaifanya, wewe imekupokea ama imekugusa kwa namna gani. Na mimi sina cha ziada, lakini kwamba napeleka kamera hii kwa mama huyu tuweze kuzungumza naye inshallah, na nafikiri kwa mantiki hiyo, kutokana na maelezo yake ndio tutapata maelezo ya kina kabisa. Mama, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni watazamaji wa SHARKHAAN Online TV kwa sasa wanakutizama na kuna namna ambavyo wanatamani kuelewa kwa kile ambacho unachokifanya hapa. Inawezekana kwamba wapo ambao wanakufahamu, lakini inawezekana kuna watu ambao hawakufahamu kabisa. Lakini kutokana na interview ambayo tunaifanya mimi na sisi na wewe hapa, ikawa ndio tija na namna ambavyo watu watakupokea kwa namna ambayo sisi hatutarajii. Sisi tumekuja kwa ajili ya kuja kukuona, lakini wapo ambao watafanya kwa kiasi kikubwa cha kufanya. Unawaeleza nini ama unawataka nini kwa wakati huu ambao utakaeleza? Sisi maswali yetu yatalenga katika mambo ambayo unayafanya. Kwanza kabisa tunakuomba ujitambulishe na watu wakutambue ni nani na ni mzawa wapi, vitu kama hivyo.
Mimi naitwa Sharifa Abdalla. Ndio. Mzaliwa wa Pande Kilwa.
Ndio. Mzaliwa wa Pande Kilwa. Ni nini ulianza ama lini ulianza kazi ya kuele?
Kazi muda mrefu sana. Nikiwalea watoto wa mama zao wafanya kazi na baba zao. Nikaona sina sheria nayo kuifanya kazi kama hii wakati wazazi wapo. Ndio mwanzo tu akafariki mama mmoja kwenye uzazi, mtoto nikaletewa. Katika mtoto huyo hakuumwa kishida sana, kama ni mafua mafua sijui nini, miezi 7 katembea. Sasa aliponijua mimi ndo naweza kazi zile na Mungu anisaidia, kila anayefarikiwa mama mtu watoto naletewa. Lakini wakati kama naletewa, wale wanaoleta watoto hawapiti tena, hawana maziwa, hawana maji, hawana nini, yote yale nashughulikia mimi mwenyewe. Nikipata mtu akinipa 300 nanunua maziwa, nikiona haitoshi nanunua muhogo sokoni, nachonga, naanika na utengeza tengeza kupata uji wa watoto. Mtoto yule anakuja ana siku 3, aidha ana siku 2. Nahangaika naye mpaka anapata afya ya kutembea. Toka anakuwa wawili mpaka watatu mpaka wanne. Na Mungu anisaidia, hajafika mtoto mwaka hajatembea. Miezi 7, miezi 8 mtoto anatembea. Mpaka nikafikia watoto 22. Wote wale wakakua. Katika kulea kwangu walikufa watoto wawili tu. Watoto wawili tu ndio wakafariki. Hao baba zao walikuwa hapa hapa Masoko, ila mama alikuwa hawana.
Na labda kitu gani ambacho kilichokuwa kimekusukuma yani ukafanya kazi hii? Yani kuna tukio ambalo lilitokea kiasi kwamba wewe likakufanya uwe na moli ya kufanya ufanye hii kazi labda?
Nimesitukia tu nimepewa kama usiku kama nini, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu aliyonipa nafasi ya kulea watoto yatima. Sikushawishiwa na mtu wala nini.
Na mpaka sasa unalea watoto wangapi hapo katika hii familia?
Na 12.
12. Wa kike wangapi?
Wa kike wanaume watano.
Wa kike?
Nisaidie mwenzio na wewe.
Jumla mko wangapi?
12.
12. Wa kike wangapi?
7.
Wa kiume?
Watano.
Ala. Labda nikuulize swali jingine, vipi mwitikio wa jamii na serikali katika kuhakikisha kwamba wanakusupport kazi yako hii? Kwa sababu kazi unayoifanya mama Sisi tunasoma katika markazi ile Ihya ya elimu ya dini, tumeona imezungumziwa kwa uzito sana kazi unayoifanya wewe, manake ni kazi ya kiucha Mungu. Na ukitaka kujua kazi ya kiucha Mungu, hakuna sehemu ambayo imepinga hii kazi. Ukienda katika dini zote jambo hilo wanalihusia. Ukija katika serikali vile vile wanajenga mpaka vituo kwa ajili ya kulea vijana hawa. Wewe labda tunataka kujua mwitikio wa jamii na serikali katika kazi unayoifanya ukoje mpaka sasa?
Ustawi wa jamii ndo alioniunganisha kwa watu, kujua watu wote na kupata msaada.
Na jamii kwa mfano, wapo ambao wanakusupport kwa namna moja za nyingine kwenye masuala ya chakula na kadhalika?
Wanasaidia sana, toka chakula mpaka vivazi vya watoto.
Mashallah. Neno lako kwa wanaokutizama kwa sasa hivi, kwa sababu unaonekana ulimwenguni kote kwa sasa, tunataka kujua neno lako la dhati kabisa ambalo linatoka katika nafsi yako, yani ambacho unatamani kuwa nacho kwa sasa kutokana na kazi ambayo unaifanya ni kitu gani?
Tatizo langu nyumba tu, sehemu ya kukaa sina.
Maana sehemu ya kuishi na vijana. Mashallah. Watazamaji wa SHARKHAN Online TV, tumezungumza na mama huyu, nafikiri tumeweza kumuelewa namna gani ameweza kujieleza. Tatizo lake kubwa ni sehemu ya kuishi na vijana. Wallahi wabillahi watallahi, mimi nina miaka 4 katika mji wa Kilwa Masoko na nimepata maelezo yake takriban mwezi sasa, manake nafanya research baada ya kupewa maelezo na baadhi ya watu. Nimegundua ile kweli tatizo, kwa sababu kuna sehemu alikuwa anaishi hapo awali, atakuwa shahidi mwenyewe, lakini baadaye ametolewa amekuja kuishi katika sehemu hii ambayo tuko kwa sasa. Tatizo kubwa ni sehemu ya malazi. Kazi anayoifanya wallahi wabillahi ni kazi mzito sana. Yaani kwa namna moja za nyingine mimi mpaka mwenyewe nashindwa kuwa na uwezo tu wa kufanya. Laiti kama ningekuwa na uwezo wa kufanya, maana yake ningekuwa nimesupport kwa kiasi kikubwa sana. Lakini jambo hili tumefikisha katika jamii. Wale ambao wana kila uwezo wa kufanya waweze kusaidia kwa namna moja za nyingine. Mama anafanya kazi ngumu, mama anafanya kazi ya jitihada, mama anafanya kazi ya kiucha Mungu sana. Na sasa hivi nizungumza na moja ya vijana ambao wanalelewa katika kituo hiki, na inaonekana ni mwanafunzi ambaye sasa hivi anarudi shule. Vijana wengi tumewakosa kwa sababu ni wakati wa shule, lakini yupo mmoja ambaye amerejea kwa wakati huu, atakuwa anasimama kwa niaba wenzie katika kutueleza baadhi ya changamoto. Dada, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Tatu Shaweji.
Tatu Shaweji, mwenyeji wa wapi?
Mandawa.
Mandawa, mashallah. Unasoma kidato cha ngapi kwa sasa?
Cha pili.
Unasoma shule gani?
Kilwa Secondary School.
Mashallah, Kilwa Day. Umefika hapa mpaka sasa hivi unajutia kufika hapa kweli? Malezi ya bibi inamaanisha, yani kwa malezi uliokuwa nayo unajutia? Anakulea vizuri?
Eh.
Una kichokisema kwa ajili ya jamii ni kitu gani, changamoto uliyokuwa nayo, kwa sababu ni mwanafunzi wewe, si ndio? Unasoma na kadhalika, au sio bwana? Changamoto yako kubwa ni hipi? Ukiacha changamoto uliyokuwa nayo ambayo ya kuwakosa wazazi, tunajua ndio kile ambacho kimekuleta hapa, si ndio manake? Sasa tunataka kujua changamoto kubwa zaidi ukiacha changamoto za shule na kadhalika ni ipi?
Chakula.
Chakula peke yake. Inshallah, nafikiri kwa maelezo ambayo tumezungumza nao yanatosha, lakini kikubwa jamii. Mama huyu anafanya kazi nzito haielezeki, lakini sisi kama SHARKHAN Online TV tumeweza kufika hapa na yale ambayo tumekuja nayo, kwanza ni kuzungumza nao, lakini tumekuja na baadhi ya vitu hatuna uwezo wa kufanya, na sio ria tunachokifanya, lakini lengo ni kuzungumza na jamii kwamba mama ana kazi anayoifanya ni ngumu na inahitajika sana jitihada kwa ajili ya kuzungumza nao. Wakati huu nafikiri kwamba tutazungumza na baadhi ya viongozi hapa, lakini si mazungumzo ya kawaida, ni mazungumzo kwa ajili ya kukabidhi mizigo ambayo tumekuja nayo, na tukitaraji dua kwa mama, lakini vile vile sisi dua kumwombea yeye ndio bora zaidi, kwa sababu kazi anayoifanya ni kazi mzito. Mimi ni Chief Executive Officer from SHARKHAN Online TV, Sharkhan Sidat Bey. Usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare. Wa ila liqa.